Guru.
Maze.
On to our last question.
Yeah.
This thing that Judy addressed, aliaddress pale kwa hiyo video alikuwa anafanyiwa, akasema people should stop asking this stupid question. I know by now you know the question. Alisema amechoka sana na watu kumuulizanga, uko na mtoto mmoja, tuna expect lini mwingine?
Oh yes. Mwingine.
Wewe as a man, how do you take it? People tend to think, unajua, sijui kama ni society yetu venye tu iko, mtu akiwa na mtoto mmoja ashakuwa mkubwa anafaa apate mwingine.
Mwingine.
Kama huyu hana na kwa relationship anafaa kupate mtoto.
Yeah.
As a man, how do you take it?
Yeah, hizo ndio vitu tunafaa tu unlearn. Unajua kuna vitu zimewekwa hapa mazee, ziko ingrained in us, ziko instilled in our culture. Zenye to be really honest, they are neither here or there, like hazisaidii kitu. Mi nikiamua mazee nataka kupata mtoi moja kwa hii life, ni decision yangu, ni choice yangu. I don't see how it affects you one bit. I don't see it. Akina ingekuwa inaku affect, tungeng'ang'ana basi tupate mtoto mwingine. But haiku affect. So mimi nikiwa na mtoto mmoja, we inakunyima usingizi kwa nini? Unacheki? Mimi najua kwa nini nimeamua mtoi mmoja ni enough. I have my reasons. Wewe kama umeamua wako ni 15, si upate watoto 15. Hakuna mseme ku nini. Hiyo ni kila mtu na choice yake. So hii kitu ya kuimake ikae ni kama it's mandatory. We uko na mtoto mmoja aje? Guy ako 12 years, unapanga aje? Kwani atadedi asipopata sister ama brother? Si ataendelea tu. Watu wangapi hapa nje unachekingi ni alafu unajua so kujaga na ile kitu ya anything can happen. You know anything can happen. Didn't we just lose a whole family along Mombasa Road? Wakiwa kwa BMW yao wakaingia chini ya lori. Wasn't that a whole family?
Uko tayari kupanda? Situpige hiyo show.
Hapa pale ftini.
Kuna trials tulipiga last weekend. Leo ndo tunaenda kuambia kaa tumepenya ama tumeogelea.
And that is why he was my top pick for the strikers representing the Kenyan team in Norway.
Umesema Norway tunaingia na ndege ya saa ngapi?
Promise utanisahau.
If only I had the last say.
Naenda Brazil kuongezwa haga ama?
Mara nne coaches nimetolewa nyama kwa mdomo. Kwenda huko. Mimi nimeondokea. Unajua lazima nisurvive huku nje kasisi. Alafu situation yangu pale mtaani tricky.
Niliwaambia isipite one week kama hajakuja dialysis. It's been 11 days.
This is weird, but imagine mimi sitakujudge.
Cheki bro, unaweza kuwa addition fiti sana kwa kikosi yako.
I'm killing these bitches, nakwambia I'm killing these bitches. Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your
Nitume hata CD yangu ati nitakuja nikuwekee to watch.
Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy. Kani vitisho tumezoea. Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy.
Kulikuwa umeseti kwa rasa.
Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we are the number one online TV show. And guys, the long awaited video. Leo niko na mkurugenzi mwenyewe. Watu wanakuitanga Abel ama kuna jina Abo.
Uhuru Highway imedivide nini, so watu wa hii side ya Uhuru Highway wananitaga Abel. Alafu hii side ingine ni Abeli.
Abel.
Abeli!
Si tutakuwa hii side ingine tunakuita Abeli, utake usitake. Anyway guys, as you can see hapa nyuma tuko Kamunge Studios, Kamunge Original Studios. Mkuru, hebu tuambie nini tunafanya hapa leo?
Mazee, sahii tunapiga the final, final stage ya movie production ya Click Click Bang. Tunafanya kitu inaitwa audio mix. Sasa hapa ndio sauti zote hukutania. Ile sauti imerekodiwa kwa location, sauti ya actor akiongea, mziki ya kufanya scene kuwe ehe ehe. Kuna vitu zinaitwa foleys, wakati una watch movie mtu akitembea, si unasikiaga sauti ya miguu ka ka. Hizo vitu zote hurekodiwa separate, zinakam zinakutanishwa sasa kwa final mix, na hiyo ndio ina happen leo, which is the final stage. Alafu sasa sinema itoke next week.
We, kuunda sinema wadau, it's not easy, ni kazi. Mimi nilikuwa nadhani hizo vitu zinakuanga tu prrrr. Kumbe vitu zinarekodiwa Kando kando zinakuja kupatana.
Bas, separately, yeah.
By the way, guys, kama we ni msee wa production nini, you can check out Kamunge Original Studios. Wako hapa, what is the name of the building?
Agro House.
Agro House in town, 6th floor.
Yeah. Correct.
Anyway, Mkuru, watu wangu wamekurequest sana.
Kweli?
Alikuwa ananiambia, Eve, Mkuru, Mkuru, akuja tupige story.
Ah, nice.
And now, leo ni ile siku. Anyway, Mkuru, umetuambia saizi ndo the final touches za kumalizia hii kitu.
Yeah. Correct.
Maybe you can take us through history ya Click Click Bang.
Yeah.
Nini ilikuinspire kutokea na hii sinema?
Nice. So wale wase wamekuwa wakifuata story yangu wanajua mimi na wewe same same. COVID babies. We are COVID babies.
Yeah.
So during COVID tulianza tu tell stories pale YouTube nini nini. So among the stories nilitell ni a true story ya a friend of mine. Actually tulimaliza class 8 the same year. Unfortunately he was a very talented footballer. Unfortunately mazee haikujipa, akajipata ameingia story ya crime. Na unajua mazee ukiingia crime vile kuenda, eh?
True.
So nilitell hiyo story as one of my stories pale YouTube, na wasee wakasema, manze, this has to be a movie. Tafuta vile utafanya hii kitu, lazima ututengenezee ikuwe sinema. So that's how Click Click Bang came to be. So this year January nikaingia place inaitwa Lukenya pale, kaandika script mbio mbio. Of course nakuaga na team yangu fulani tunawaitaga Think Tank. So tukaunganisha story haraka haraka. Nikaingia Lukenya nikapiga script hapo kwanza, record time. Hii script imeandikwa na 5 days, never been done before. Then tukaingia pre-production, February, March, I think April pia. Then May, June tukashoot. Sai July tunafanya post tuirelease.
Okay. Ulivet wase wenye utainvolve, especially actors, ama you already knew hii story, ulikuwa unajua watu wana relate nayo?
Actually, when you're doing movies the proper way, audition lazima audition actors wako. So we had an audition, especially for the top five. Our main characters ni watano. Yeah, so the people wenye mtacheki pale kwa poster, hao ndio hao walikula audition moja thara deadly. In fact, kwanza the main character Kev, kulikuwa maboy wawili hapo walipelekana head to head mbaya sana. Tukasettle on huyu. Not to say that the other one wasn't the best, ni vile tu yani ilifika point sasa tunaanza kuangalia huyu mtu anafanya intonation ya lines aje, juu wote ni wa deadly mpaka huna kitu ya kuwatoa makosa. Yeah. So audition ika happen, na tuki audition tuliget wale wase at least wame experience life ya Eastlando kidogo.
Okay.
Ndio ikue, unajua wasettle in, isikae ni kama wana struggle sana jo kuportray hii lifestyle tunataka kuportray kwa hii sinema. So hiyo ilikuwa one of the added advantages za wale wase tulikuwa tunatafuta. Of course our cast wengine, the support cast nini, akina sisi, unajua hata mi niko pale nimepiga 2 seconds safi. Sisi ilikuwa ni una mabeshte, we unajua mtu anaweza piga hii role, mwambie akam hivyo hivyo. In total I think hii cinema cast na crew iko na around 380 people, cast na crew. So tulisource watu mpaka tukachoka.
Okay. Wacha tukuje kwa resources.
Yeah.
Unajua kushoot cinema pia you need a budget, a good one.
Oh, oh yes. Yeah. It's true mazee. So kumekuwa tu na culture fulani hapa Kenya ndio imefanya sinema zetu hazigrow. Juu tumekam tukajiambia tu hii sinema there is no way inaweza tengeneza pesa. The only way we can make films ni tukienda kufanya nini? Kutafuta funding. So producers kwa hii country waga wako very huge on funding. Afadhali akae miaka 7 bila kushoot kitu akitafuta tu funding. Akipata funding aende ashoot, amake profit yake, hiyo story iishie hapo. So okay, ni avenue poa, sawa, you make your money, boo boo. But if you look at the larger picture, anytime tunaenda hiyo direction kuna kazi hatufanyi. Nikijua nimefundiwa, mi kazi yangu ni kuhakikisha hii sinema napiga niunde profit bas. So sitakuwa na ati pupa ya kuipush nini. I don't need to do that because I've already been paid.
Yeah.
Now our model is different because now you need, hakuna mtu anatufund mazee. This thing is super expensive. I think Click Click Bang as at now tushagonga the 5 million mark na haijaisha. Hii mbogi yote unachekia hapa nyuma wafanye hii kazi for free. Lazima mazee tuingie mfuko. So lazima tujue vile hii sinema ikitoka itajirudisha Na ibakishe enough money ya kuproduce the next, sababu tulisema sisi sinema tunakaa Jua Kali, tunawagonga na mbili mbili.
Mhm.
So kuna sinema ingine inafaa itoke December. So Click Click Bang lazima irudishe doo yake na bado itengeneze enough ya kuproduce the next one.
Mm. Mhm.
So mazee, hapo lazima tupush, mutasikia kelele yetu mpaka mchoke.
Mhm.
Push lazima. That's the only way tunaweza fanya hii kitu kivyetu bila kutegemea wase wengine.
Mhm. Mhm.
Alafu pia unajua sinema yako, nikifund sinema yako Eve, ai, si ndaeka agenda zangu hapo.
Mm. True.
Lazima upush agenda yangu, otherwise nakufund kwa nini?
Mhm.
Sasa hizo ndio vitu tuna try kuavoid.
Mm.
Yeah, juu pesa ya funding ni tamu, lakini inakujaga na strings attached.
Uko na rules zake pia. Wow, Mkuru, maybe unaweza tuambia mbona we mlichoose hiyo direction ya sisi hatutaki hizo mambo unafundiwa, unaambiwa chenye unataka kudo, mnataka nyinyi you just do your job and eventually mpate profit so that you can produce other projects.
Exactly. It's because actually the core reason is because we want to tell authentic Kenyan stories.
Mhm.
Most of us wanakufund wako na ideologies zao za mahali wametoka, wanataka upush.
Mhm. Mhm.
So some of hizi ideologies, I swear, na si kwa ubaya, si vitu sisi tuna relate nazo.
True.
Na si kwa ubaya, si ati tunataka kukua watiaji, but hatu relate nazo.
Mm. Mm.
But juu umenikanja, unaniforce sasa nianze kuweka vitu zako kwa content yangu, na mi najua primary audience wangu ni mtu wangu wa Mukurweini pale.
Mhm. Mhm.
Hizo agenda zako ni the least of their worries. They don't care about your agenda.
Mm.
Au wanataka story safi, a proper Kenyan story yenye watawatch, wasikie wako entertained, wako inspired, wameeducatiwa, wamelearn kitu.
Mhm.
That's all they care about. Mazee, agenda zako, hizo ni zako, mtu wangu.
Mhm.
So that's the reason tulisema let's strive and produce the best way we can without having any external influences from wherever.
Mhm.
Juu hivyo ndio tutabaki na authentic Kenyan stories.
Mhm.
Yeah.
Wow. Mkuru, tukirudi nyuma kidogo, we ni product ya COVID tu kama mimi.
Correct. Yeah.
Before ulikuwa umejificha kidogo, hata pale Instagram, yani mtandao haikuwa mambo zako.
Yes. Sikuwa.
Tunaweza taka kujua what were you doing na mbona ulifeel the urge after corona sasa?
Yeah. Yeah.
I mean during corona ukafeel I have to do this now.
Oh, very nice. So ukweli maze, mimi sijakuwa very heavy ikifika story ya online. After COVID ndio tulianza kuingia hiyo direction. Ni juu nilikam kulearn a very valuable lesson during COVID.
Mhm.
So sisi our business model ilikuwa very heavily dependent on clients.
Okay, corporate.
Lazima nifanye sinema niuzie TV station, lazima nifanye documentary niuzie organization.
Mhm.
Then COVID came, our organizations wote zote tulikuwa tunategemea, wote mazee wakatuambia hawana namna, hawa operate.
Mm. Mm.
So ikamaanisha ni hivyo, hatuna any source of income, which taught us a valuable lesson.
Mhm.
When you have one client, you're one client away from poverty.
Mm.
But when you're dealing with the masses, hakuna siku masses watakuachilia wote.
Mm.
Ukideal na client moja sahii apate homa, si ni hivyo, imeisha hiyo kazi.
Mm.
Ukideal na 50, 100,000 people, wanaweza pata wote homa at the same time?
No.
Never. So biashara yako itaendelea.
Mm.
So we had to diversify. So now the company Philit Productions ikaacha kukua B2B, business to business.
Mm.
Sahii ni B2B/B2C.
Mhm.
So Philip huwaga na head the B2B wing, yen anadealigi na other corporates, other clients nini.
Corporates.
Mi nakimbiza the B2C sababu nimekam kudiscover business to consumer.
B2C ni business content. Oh, consumer.
Business to consumer, eh.
Okay.
So hiyo ni biashara tu mwananchi direct.
Okay.
Badala ya nitengeneze sinema, niende nipeleke kwa station. Unajua station ni another business.
True.
That's why ni B2B.
Mm.
Si nifanyie hii content nipatie consumer directly.
Directly.
So hapo nimeongeza, nimecast net yangu wide.
Mm.
So nikiuza kipindi yangu 200 shillings na niuzie wananchi 100,000, hiyo ni milioni 20 yenye before corporate wanipatie haki itachukua muda.
Mhm.
Itachukua muda sana.
Mhm.
So COVID time tukasema let's be intentional, let's build a community.
Mhm.
Hii community ndio itakam kutujenga, ndio itakam buy products zetu.
Mhm.
So hapo ndio mazee tukaamua kaende sana.
Mhm.
Yeah, and so far so good mazee. Tulipiga trial na movie ya kwanza last year, A Grand Little Lie, na wakaichukua deadly sana.
Mhm.
Click Click Bang is even bigger.
Mhm.
Tukiongea nikushow mazee, tuliannounce tu hivi premiere in 4.5 days ikajaa.
Mm. Mhm.
Mazee, that's hiyo inakushow the movie culture polepole ishaanza kuingia through hii community yenye tumebuild.
Yeah. Mhm.
Acha nikushow vile movie mazee tumetoka mbali.
Mm.
The biggest movie theater in the country as at now iko na capacity ya 250 people. Na I think ni moja. Hizo zingine utapata inachezea 220, 190, 180 people. So ukienda kwa movie theater mazee upate haijajaa, jua wameshindwa kujaza 190 people.
Only.
Only wameshindwa kujaza. Sisi tumejaza Click Click Bang na 4 days, na capacity ya cinema hall yetu ni 825. Meaning watu wameshaanza kuona, okay, hii direction hasa wanachukua by then ina make sense. So watu wameanza ku appreciate hii story yote ya movies. Naweza taka in future, yani gava, juu hiyo ni challenge moja tunapitia sana for the existing cinema halls. Hiyo system hai make sense for producers. Juu hiyo cinema hall lazima ichukue 50% ya ile pesa yote utamake hapo. Then we mwenyewe ka Eve Mungai huwezi enda tu kuongea nao directly, ni ngumu sana. So lazima upitie through agent. So assuming wase 200 wamekam kuwatch movie yako, hao wase wamelipa thao, hiyo ni 200,000. Hiyo 200,000 toa 50%. Hiyo 50% imeenda na cinema hall. Imebaki 100,000. Hii 100,000 lazima mgawane na agent mwenye amekupeleka.
True.
So atachukua maybe 40%, wewe uende home na 60%. So kwa hiyo 100,000, 40,000 ameenda nayo, wewe umeenda home na 60 Gs, na wewe ndio umefanya kazi yote ya cinema. Unasikia kitu make sense.
True.
But nikienda pale Nairobi Cinema wananipatia capacity mzima 825. Hiyo ni 825,000 nimetengeneza hapo, na hawachukui cut. Au nafaa tu niwalipe hall yao 50 Gs.
Pesa yao.
Bas, that's it. So hiyo ina make much more sense. Na the fact that tuliijaza inamaanisha sasa hiyo movie culture imeanza kuingia. So plan yetu ni kuhakikisha kila movie tunatoa, tunaenda tukiongeza hiyo namba, tunaiongeza mpaka ifike ile point yenye tukirelease tu hivi 100,000 people wanaionea theater. Sio kwanza kwa links, kwa theater. When we have that movie culture, that's it, tumepenya.
Okay. Mkuru, apart from hizi stories kuzipeana YouTube, ulikuja na hii culture.
Yeah.
Actually, it's what you're talking about, ya watu kukuja wanasikiza, yani watu wamekaa live audience.
Yes. Correct. Yes.
Nini imekupush sana? Yani you're so much into hiyo mambo ya watu kukuja kuwatchia kitu kwa theater.
Yeah, we need to run away from this bogus idea ya content needs to be consumed for free. Sijui ni nani alisema hiyo kitu, juu aki tuna struggle na hiyo kitu. Sahii hata ukafanya kitu umespend 1 million shillings kumake, msee atakuuliza hapo, mbona uweki YouTube? Ndio aione for free, unajua. So reason mbona tulikuwa particular sana na hiyo story ya kamini mazee, kaeni chini, leteni pesa yenu kidogo, enjoyini content, ndio wasee waanze kuelewa content is not actually supposed to be consumed for free. Majuu aki wanaweza lipa waone tu msee akijipaka makeup. Mi huona vitu zina happen majuu mazee, nashangaa sana. Ati mtu amelipa hapo dola 20 au watch tu msee akijipaka makeup.
Ni makeup artist.
Na analipa mazee, anasema hiyo nimelearn kitu juu ya vile ame blend foundation yake sijui na nini. Huku Kenya mazee unatengeneza kitu ya 4 million, mtu anakuambia niwekee YouTube nione free. Unashindwa sasa, nitakuwa naingia kwa mfuko na produce wewe uone for free, si mimi mtanirudisha ocha. So lazima ndio tukaanza hiyo kitu ya come hizi stories zinakubamba, come na thao yako watch. Huo msee akikam akisikia fiti, next time ukipiga sinema yako hata sikia ugumu kuingia kwa mfuko atoe thao ingine akupatie. Lakini tukiendelea kuzoesha wasee content can be consumed for free, hiyo industry haitawahi grow. Na hiyo itakuwa ni blunder yetu juu watu wetu wanategemea hii industry. Watakuwa wakubwa very soon. Wapate sisi hakuna kazi tulifanya, tulikuwa tunagea watu tu content for free. Hatujawajenga.
Okay. Wacha tuingie story ya kuweka content kwa website.
Yes.
Is it really okay? Is it really profitable?
Hiyo kitu ndio imerevolutionize the way our films as Philit Productions have been consumed. The two biggest problems ambazo zilikuwa zinakula film industry in this country ni one, distribution, number two, piracy. So how did this website solve all that? Number one, distribution of films in this country is non-existent. Wale wasi walikuwa wameicrack ni watu wa River Road, akina Nduti One Stop. But hao bado ndio walikuwaga the biggest pirates. I'm sorry to say, najua nachoma, lakini wacha tuseme ukweli, that's the reason why hatuja grow. So unapeleka sinema yako River Road, wanakuambia ni sawa, hii tutakudistributia, unawapatia master copy, unaenda.
Actually hata unaweza wapatia, unawapatia copies kama so, hata usiwapatie master, unawapatia copies kama so. Hizi movies ni uzieni. Unarudi after 2 weeks, unapata zile 100 copies uliwaachia wako nazo tu hapo, na wanakwambia ndio hizi, hazijaenda.
Washauza.
Kumbe mtu alienda akacopy hiyo nini, akajiundia master yake, ameuza 1,000 copies, but zako so ziko pale hazijaguzwa. So unaona wamekama wakajiundia design yao ya distribution, lakini bado wao ndio mapirate. So tukasema hii kitu ndio inafanya tusigrow. So tukacollabo na wase wanaitwa Azahub. Azahub ni wase wa deadly sana ikifika tech. Kuna boy hapo anaitwa Kennedy Kanyi. Tukacome up na kitu inaitwa unique link. Sasa hii unique link, first of all, regardless of which corner you're at in this globe, itakufikia juu mode of transport ni email. Email ukiwa nayo Yugoslavia, Kenya, South Africa, si utapata tu. Haya, this unique link is unique to a device, meaning nikikutumia hiyo link Eve leo kwa simu, uende uiclick kwa simu, kesho useme, "Ah, sikumaliza hii, wacha nijitumie kwa email, niende ni watch na laptop," haita work sababu it's unique to a device. Ile device uliclick ya kwanza, hapo ndio unafaa uione. So hiyo inamaanisha nini? Tumekill piracy, sababu msee akikutana na hiyo link atry kuuzia Trevor hapa, Trevor akifungua haita work sababu itaregister device ya Trevor kama a new device, so haiwork.
New one.
So hapo tumesort distribution na tumesort piracy. So sasa kazi yetu ni kusukuma volumes, numbers. Na kwa sinema, mazee, si huwaga tunasema the first 2 weeks is where you make your killing. If in the first 2 weeks haujarudisha pesa yako ya sinema, my friend, pole, hapo umeumia. So for hii design ya link ili work perfectly for us. For the first time in this country, cinemas made a profit. Cinema kwa hii country hazimakingi profit. Nairobi Half Life was the most watched, iligana 8 million shillings kwa theaters. But sasa si nimekupigia hiyo hesabu, kwa hiyo 8 million kwanza toa 50% iende wapi? Kwa nini? Kwa hii 4 million imebaki, agent lazima akule, so mpatie hapo 30 40%. Walibaki home na kitu kama mita 2. Hiyo sinema kuproduce ilicost karibu mita 18. So unacheki, it was the most watched, lakini no profit.
No profit. Zero profit. Okay. Tukiwa kwa historia ya Nairobi Half Life, we are mourning one of the best actors that we had.
Correct. Mazee.
Ningetaka kujua we Mkuru, unaweza sema nini kumuhusu?
Mazee, Olwenya jo, hiyo kitu niliona, na unajua Olwenya, siwezi kaa hapa nidanganyane niseme ati Olwenya ni msee tulikuwa tunaongea kila wiki. We rarely met, but every time we met, like vibe ilikuwa tu inakubali. Olwenya tulifanya naye job 2010 when I did the only professional play. By the kitu funny, sijaifanya professional plays hizi za theater, KNT nini, sijawahi. Olwenya was the first time, I mean, sorry, nimefanya once, and that very first time I did it in 2010, Olwenya alikuwa co-starring, tulikuwa pamoja, so we spent a lot of time together. Ni boy true, he's one of the best actors this country has ever had. Alikill role pale Nairobi Half Life. Nikafurahia. So Nairobi Half Life sikuwa part of it, but Bimkuru alikuwa crew pale. Hizo gari zote ziko kwa hiyo sinema, Bimkuru ndio alileta, juu alikuwa in charge of action vehicle. So basically gari zote zinatumika kwa set, yeye ndio alikuwa in charge. So since mimi ni msee napenda magari, alikuwa ameni loop hapo, ni aje babe, we nitafutie tafutie.
Nakuinvolve.
So nilikuwa nampelekea mandai set nini, na nilikuwa privilege kuona one of the scenes, mazee, Maina Olwenya akishoot pale Tao, walinyang'anya dem fulani nini Washera simu, then akatoka mbio akaingia kwa chum, then nini Washera akikam kumfuata akapata Maina amebonda. Hiyo scene ilinibamba, yani nikajiuliza, wa mi hata singefikiria kuact hiyo kitu hivyo, jua iko imeandikwa hivyo kwa script. Hiyo ni kitu tu alijiambia, na ukweli wa Gondi udu hivyo. So ni kitu like acting yake mazee ni scientific, kuna vile tu yani amecraft hiyo kitu. So kulose msee ka huyo mazee, na feel ni a big blow to the industry mazee, juu ka kuna wasee mi nilikuwa naona wakienda international, Maina Olwenya alikuwa one of them. It's sad mazee. I think health wise ni kama hakuwa poa. Sijaget details kabisa ni nini ilifanya akaenda, but nasikia alicollapse tu. Yeah, so hey, imefanya tu nika get tu hiyo urge tu ya kuambia wasee mazee, I think imefika hiyo time sasa ya kuangalia tu vile tunaishi nini, tukule tu fiti, tujaribu tu avoid stress. Najua stress kwa hii country unajaribu kuiavoid zinakuja mbili, but tujaribu tu yani.
Inakufuata.
Maze muko na hii mantra ya hii kitu inakusumbua, unaweza isort, huwezi sort, bas hakuna kitu unaweza fanya. We endelea na maisha. Kitu watakufanyia wacha wakufanyie. Kama unaweza sort, sort. Kama huwezi usiumie.
You learn to live with it.
We pambana nayo, tuende sana.
Wow.
Maze, but ni sad jo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Wacha tuache tu a rest in peace, tutapatana baadaye.
Maze baadaye, correct.
Yeah.
Yeah.
Mkuru, tukitoka kwa history ya film and everything, let's get to fatherhood. Where Steph amegrow.
Yeah.
Naona, hey, Steph hadi anakufunza mambo zingine, how to place your title.
Unaona mnatoshana.
I was the first person to click that video.
Nilikuona kwa comment.
Yeah, how to place a part on a panty. I was like, we leo Mkuru.
Imagine. Le alinipata mbaya.
Yeah, before we actually get there, nilikuwa na watch an interview pale SPM Buzz by Betty.
Yeah.
And the video Bi Mkuru alishare akasema journey yenu ya parenthood actually started mkiwa young sana.
Very young.
She was 22 years of age.
Correct. Yes.
Maybe you can tell us, how was it? Unajua yeye ashatupe story yake, yako hatujui.
Kweli. Kweli kweli. So, mazee ilikam bana. She was 22, I was 23. I had just graduated from chuo mazee. Na knowing where she was coming from mazee, yani hata ningekuwa mtu wa roho ya black aje, mazee kumwachilia ingekuwa tu mbaya juu hajatoka familia ati imejiweza sana.
Yeah.
So since ni dem mazee napenda deadly, nikaona ishafanyika ishafanyika, wacha tufanye nini, wacha tukimbie nayo. So I had to take up all the responsibilities pertaining her and her baby, kila kitu from education nini everything. So initially nilikuwa najua itakuwa challenge, but nikajiambia hapa the only way to make it work ni kuingia tu beast mode pale job. Luckily for me, mali nilikuwa nafanya job at the time, Citizen TV, mazee kulikuwa na ka structure fulani kalinijenga.
You were in Tahidi by then?
I was in Tahidi by then. Kuna structure ilikuwa huko ilinibamba deadly. So huko tulikuwa tumeandikwa job on contract basis. Wewe ukikaa ujipate uko na kazi mbili, hizo ni contract mbili, so mshahara ni mbili. Sasa hiyo kitu nilikamua, my friend, nilikam nikaanza si nilikuwa na act, hiyo ni mshahara moja. Nilikuwa na operate camera, hiyo ni mshahara ingine. Nikakam nikaanza kuandika scripts, hiyo ni mshahara ya tatu. So mwisho wa mwezi nilikuwa na queue three times. Naenda napatiwa pesa yangu ya menje, narudi back of the line, nakuja nachukua hiyo sana.
Kwani mlikuwa mna kiu?
Tulikuwa na queue hiyo time, tulikuwa nalipwa cash, eh.
Really?
By the stories za account zimekama I think around 2011. Ulikuwa una queue, unapatiwa do kwa envelope.
Ah.
Unaenda unarudi kwa nyuma ya line tena, unakama unachukua ya acting, unarudi. But sa kitu sikujua ni ati I was working myself to death, juu ukifanya camera work inamaanisha uko on location the whole day. Ukiact inamaanisha uko on location. So inamaanisha the only time you can write ni ukitoka job. So when people are resting, sleeping, nini, mi niko macho naandika script before asubuhi ifike nirudi set.
Camera. Acting.
I kid you not, in 2 years nilikuwa hosi admitted juu ya fatigue na kubeat. Hizo zote nilikuwa nafanya juu at the back of my mind there's a young girl, the small girl that has just been born, na anahitaji maziwa, anahitaji diapers, anahitaji nini. So nilikuwa nafanya hiyo yote for them, but karibu iniue maze. So ikabidi niwache job. So unaweza imagine nimewacha job after 2 years, mtoi ako 2 years old, bado kuna hizo fatherly instincts za niliwacha kila kitu.
Uliwacha zote? Okay.
Like I quit, nilitoka company yote kabisa, nikaenda home. So sasa nina mtoi wa 2 years hapa, kuna tu hizo instincts za kibuda za we ndio provider.
True.
Sasa mazee nimefika point ule mtu nilikuwa nafanyia kazi kwa bidii hivi, yeye ndio ananilisha. I think that was the worst moment of my life, juu hey, mazee, yani unaimagine kila asubuhi unaamka mazee una form. Sa inabidi tena unarudi kwa wife, unaniaje.
So by then tulikuwa mwaka ngapi?
So tushaingia 2012, tulikuwa 2012 towards the end. So the whole of 20, mtoi alikam 2010, so 2011 yote na 2012 nilikuwa grind mbaya sana. 20, 2010, 2011, Na 2012 nilikuwa Citizen mbaya.
Una form.
So hapo 2012 si ndio ikanichachia after 2 years ya hiyo kazi, nika collapse, nikaenda hosi, nika quit kazi.
Okay.
So kutoka hapo, mazee, sasa ninaishi na nguvu za mama. Yeye ndio alitulea jo.
Before hata tukuje kwa history yako hadi uquit job, Judy alishare akasema she didn't even know kumbe hata do ya maternity haukukuwa nayo.
Yeah. Yeah. Sikuwa nayo, sikuwa nayo.
Ilitoka wapi?
So do ya maternity is a very beautiful story, man. So yeah. Hata umenipeleka mbali. So do ya maternity, hiyo time I took a long break job sababu nilikuwa nafanya reality show fulani. Hiyo reality show ilikuwa inaitwa Top Comic. Top Comic was the search for the next top comedian. Ilikuwa inahostiwa na Churchill. The judges walikuwa hapo akina Massawe Japanni, akina Maina, Tony Njuguna ule wa Scanad. So juu ya hii competition, mazee, ikabidi pale job nisikuwe naingia. So na unakumbuka nilikuambia pale Citizen nilikuwa ni on contract.
Yeah.
So if you don't work, you don't get paid.
True.
Si kama kwa gava ati unaweza chukua leave hapo ya mwezi mzima na ulipwe.
Bado unalipwa.
So sikuwa naendaga work sana. So by the time mtoi anakam kuzaliwa, nilikuwa nimepiga hii Top Comic for months
Okay, what was the reason huko naendanga job sana?
juu ya Top Comic.
Okay.
Hii reality show tulikuwa tunafanya.
Ulikuwa.
Juu unajua tulikuwa tumepromisiwa big things. Ilikuwa pale winner anashinda pickup mzima, anapatiwa show NTV. So me, I took that gamble, nikasema hii kitu inakaa kujipa, wacha niende. Hiyo gari ni karibu mita 3, alafu nipatiwe contract. Yeah, hebu imagine sasa show inaitwa jina yako, The Abel Mutua Show. Ah, nikasema wacha nikule risk. So tukaenda, mazee, tukapiga, sikushinda. But among the top six, among the finalists, kulikuwa na sasa huu mwenye alishinda, boy anaitwa Geoffrey Oyo, boy mfiti sana. Actually, Geoffrey Oyo ndio amekuwaga manager wa Steve Simple Boy for the longest.
Yeah, umetaja Oyo and I was like, hey, that name is familiar.
It's familiar. Yes. But sahi I think Simple Boy ako under new management.
True. Yeah.
So wakati alikuwa Made in Kibra, Oyo alikuwaga huko. So Oyo ndio alishinda. So towards on the week of the finals, vitu mob zili happen. Hiyo ndio wiki nilipoteza madhangu. Oyo akapoteza bradhake on the day of the finals. Ilikuwa, it was just a messed up week. But since hapo leading to the finals, tukakaa chini tukaambiana, mazee, tumekam such a long way, wase wengine wamequit majob ndio tufanye hii kitu. Kuna boy alikuwa anaitwa aka Ayeya, poa poa, unakumbuka Ayeya? Ayeya aliquit job ya bank Kisii, akamkupiga hii kitu. Mazee, tumepiga na hizo miezi zote nini, tukaagree, mazee, ule mse mwenye anashinda hii kitu, mazee, usione, usiache wasee wako nje, ona wasee kila kitu. Na tukaagree si wote, the six of us, whoever wins lazima uchunie wenzako kitu.
Kakitu.
Oyo akashinda, akaconvert hiyo pickup to do very fast, akagongwa. Hiyo pickup ilikuwa I think 2.5, akapewa 1M.
What?
Aligongwa deadly. Imagine hiyo 1M alichunia kila msee 40 Gs, 40 Gs, 40 Gs, 40 Gs. Na alikuwa na ametoka tu kupoteza bro wake na madhake alikuwa terminally ill. Akujali do mama yake anahitaji hosi. Mpaka at some point si tulikuwa tunasikia ugumu ya kuchukua hiyo do juu tunajua mama yake vile anaumia. Akasema hapana, promise ni promise, ahadi ni deni, shikeni do yenu. Hiyo 40,000 yenye Oyo alitupatia tu hivi January tarehe 4 ndio ililipa maternity. Alipatia after mtoi amezaliwa, so alinige January 6th na mtoi alikuwa anatoka hosi 7th.
Okay.
So hiyo do ndio ilienda ikalipa maternity maze. Alicome through mbaya. Ilikuwa Oyo ni boy mdeadly maze. Nishaipiga hii story before maze, na nikasema ile siku maze nitatulia poa, ni vile tu sahii si wote yani tuko harakati mbaya, but ile siku tu nda settle vizuri lazima nirudishe mkono huko. Yeah.
Okay. Somewhere pia Judy mentioned your sister.
Yes.
Nataka kuja sister na yaliingilia wapi?
Sister alikuja after tu mtoi amezaliwa. Ilibidi awache shule, akam atulelee mtoto juu Judy ako shule, lazima arudi afanye nini, mtihani, exam, na mapracticals na nini na nini.
Exam. Yeah, nilikuwa namaliza.
Hatuna house manager nini nini.
Hata mwezi afford.
Hata mazee yani una sister akaacha job, akaacha chuo Kenya Kenya hii iko hapa Gigiri, Kenya Technical Teachers College, KTTC. Akakaa mazee, akatukalia na mtoi for I think a month mpaka to stabilize fiti. Within that month nilikuwa nisharudi sasa Citizen on the regular. Nimepiga mascripting zangu nini nini, sasa nikaanza kurudi polepole sasa. So vile nilistabilize after one week, after one month, ikabidi sasa lazima arudi. Akarudi KTTC, tukaget sasa mdemu wa job. Then sister yake, sister ya Judy sasa, akakam sasa, akasema kutoka hapa nachukua kwanza huyo. Huyo ndio sasa alipiga na sisi deadly. I think alitulelea mtoi for almost a year, if not more than. Na yeye pia alikuwa ameadmitiwa, I think Kenya Institute of Management, if I'm not wrong. Like, ni kitambo sana, sikumbuki story poa. But hata yeye ilibidi isimame, akam kwanza ahakikishe tu mtoi ako fiti, Judy aende shule amalize kwanza, ndio sasa yeye mwenyewe aweze kwenda KIM. Na hivyo ndio alidu mazee. Alikaa na sisi mpaka Judy akamaliza practicals zake, akagraduate, ndio sasa yeye akaenda management mazee.
Okay. Mkuru, East ball imekam Judy akiwa shule.
Yes.
Hiyo time I know unaweza kuwa ulikuwa I know wewe ulikuwa ushamaliza shule, but probably ulikuwa unajua yani situation ilikuwaje kubalance, lazima alee mtoi na bado aende shule asome.
Mazee. Ilikuwa hard. Ilikuwa hard deadly. Wacha nikwambie, kuna kitu ina happeningi wakati tu umepata mtoto na hauko na huo mtoto the whole day. Alikuwa narudi home akiwa na uchungu. Mazee, nyonyo zinatoshana na melons. Juu hajanyonyesha the whole day. Hiyo kitu ni very uncomfortable, especially if you're sitting in a class trying to study. Like ilikuwa ngumu day. At some point by then tulikuwa tuna consider tukuwe tunakimbiza Steph huko break time.
Ananyonyeshwa.
At least mkiingiza na Steph hapo ka lunch time, ita ease hiyo pressure kidogo. But akasema ina mambo, nitang'ang'ana tu. Tukaget zile inaitwaje ya kuexpress.
Oh, zile za ku nimeget za ku I don't know their name. Pump something.
Hiyo pump ya kuexpress maziwa, exactly. Alafu unajua the thing about being very young parents and being the first people in your circle to get a baby, imagine we were among the youngest in our circle, lakini si ndio tulikuwa among the first people kupata, actually si among, we were the first kupata mtoto.
Kupata mtoi. Yeah.
So hakuna mtu anakusaidia juu hawajui, hawajawahi kuwa hapa. So nyinyi mnaenda mkifigure out vitu peke yenu.
Yeah.
Madhesi nilikushow hiyo time alikuwa shapass, alikuwa shaenda. So Mama Judy ndio alikuwa na come through sana juu yeye. But sasa Mama Judy ako all the way in Karatina, si tuko Nairobi. So most of hizi vitu tulikuwa tuna wing it tu, it's winging it. So hii ilikuwa challenge deadly na ali struggle sana hiyo time. But imagine alienda mazee akapiga tu hiyo practical na akaua deadly. In fact after kugraduate, cause she did so well, Philip ndio huyu hapa nyuma, sijui kama mnamuona, ndio huyu hapa. Philip alikuwa ameitiwa job. Kuna a big Kenyan film that was about to be shot. So sababu Philo alikuwa anajulikana kama a very good producer, akaitwa. But sasa Citizen haiko inampatia ruhusa ya kuenda for that long. Akaenda huko akasema ni aje, mimi sitaweza kukam, but I have a chick, kuna dem anaweza kam na auwe mbaya. Akapatia na jina ya Judy. That international film was Nairobi Half Life. Juu ilikuwa ni mradi ya Wajerumani, Germans, German, it was a German English collabo.
Okay.
Huo mwenye anarun hiyo organization anajiita Ginger Wilson, ni she's Brit, but alikuwa na get some funding from Germany. Yeah. So hivyo ndio Judy akaingia Nairobi Half Life. So kuingia Nairobi Half Life akakutana na other industry players, wakaanza kumrecommend kwa other sets, na hivyo ndio Judy hajawahi tarmac hii maisha. Aliingia tu Nairobi Half Life hivi ikafunguka. That's why 2 years later alikuwa anatulea, juu mimi nilikuwa nisha quit Citizen, so sina kazi, yeye ndio alikuwa anafanya kazi kwa household. Yeah.
Okay, I would like to know, as a young dad, msha go through sasa pregnancy, kila kitu, mtoi amekam.
Yeah.
Wewe kama mtu mwenye unajua hujai hata kuza mtoto, yani it's a new experience altogether.
Mazee sana.
The first experience, how did you feel seeing her?
Yeah. Hey man, hiyo feeling by the way huwezi, you can't describe it juu it's out of this world.
Describe.
An out of body feeling, like ni kama si wewe. I remember nikimshika hivi mazee mara ya kwanza, yani nikaona tu anafanana na madhe, na nilikuwa nimelose madhe 2 months before. Ay, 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 ay. Ushaisikia kitu fulani hapa, yani unataka kulia but lazima ukuwe ndume. It was one of the best feelings ever, ever mazee. Na I think at that moment nikishika huyu mtoi hivi nilijiambia, mazee, mi sitaki kukuwa statistic, sitaki kukua mazee mabuda wenye wanahesabiwa hapa nje wameabandon watoi wao, ati mi niko hapo kwa hizo numbers. Hapana, huyu mtoi nakufa naye, liwe liwalo, hata ikichacha aje nakwama na huyu.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo. In that video Judy alishare akasema the moment she realized that she was pregnant, she cried the whole day.
The whole day. Nilimpata hapo macho zimefura. Ilikuwa ni noma, but
Yourself, were you shocked?
I was very shocked juu sasa mtoi anakujaga na feeling moja hapo, sijui kama wase wengine wana feeling hiyo kitu. It now dawns on you that this is for life. Mtoi akikam, Trevor, unajua kuna cha ati oh, ah, ah, hii ni for the rest of your life. Kama ulikuwa na miradi na mtoto anaharibu, pole pole, hiyo it's done. So hiyo ndio the first thing ilikam mazee. Hata nikawambia, "Kai babe, unajua hii inamaanisha this is it for the rest of our lives. Huu mtoi atakuwa kwa maisha yetu, twende."
Yeah. She shared akasema at some point, unajua, I can imagine at 22, actually I can relate because right now I'm 22. Kuna zile thoughts za will I do it?
Mazee.
Nitawezana? So kulikuwa na ile fight ya ama niachane tu na hii story iishe and we forget about it and move on with life.
Mazee. Yeah. Jo, forget about it. Yeah.
How did you feel time we come to an agreement that you are keeping this pregnancy na tunaenda nayo?
Hiyo actually the decision I think primarily ilitoka kwangu. So hiyo swali actually yeye ndio anafaa jibu. How did it feel? Juu mimi nilikam nika agree hii kitu, there's no two ways about it. Kama mtoi amekam, amekam. So it is us to adjust to the situation. So nikamwambia, "Babe, mi niko tayari kuhandle whatever comes with that baby. So you go think about it, uniambie kama wewe uko sawa, juu mimi niko kaende sana. Yeah, huu mtoi mi nalea. Wenda uniambie kama una feel the same." Of course, the moment mdem amesha get your sense of security, ashajua uboy mazee amecommit, atakwama. Kuna tu some sense of relaxation inakam ukijua it's all right, he's got you because I got her. Yeah.
Wow, and now Steph ashakuwa mkubwa. Na saizi mnapelekana hivi.
What?
Hey, maybe you can tell us raising her imekuwaje, especially pia saizi anaelekea teenage, so probably
Mazee. Hey, jo. Yeah. Yeah. Mazee, hii ndio ile time bana. Time unaanzaga kuambia, "But me I like nani." Hey, hey. But I think, yeah, ukweli these kids grow so fast. That's why hata hawa watu wanakimbiaga maball, naweza tu waambie msikuwe mnakimbia. Hao watu wana growing so fast, wanatoka kwa mikono zako, yani hata unashindwa hiyo time imeenda wapi.
You don't even realize.
Huyu mtu amezaliwa juzi nikimuona, sahii amebakisha 2 years aingie high school. Juzi tu nikimuona, juzi. So sahii nimeanza kurelate na actually inanipeleka tu mimi nikiwa age yake. Juu vitu wanafanya ndio vitu tu mimi nilikuwa nafanya. Yani hey, God ako na sense of humor. Alingoja tu nisumbue mzazi akijua wewe ndakupata. But I think juu ya mi nilikuwa ule mtoi mjanja, mi namshikanisha kuliko madhake.
Ah, ana bahati.
Ah, deadly. Ah, namshikanisha deadly. Like yo fanya tu vitu mazee, namwangalia namwambia, "Steph man, it's exactly what I did when I was your age, man. Wacha, just cut the crap, man.
I know what you're trying.
Niambie tu ukweli, hii story ishe." "Daddy, how did you know?" Juu hiyo kukua mjanja sasa amenifuata kabisa, ni toi moja janjes mbaya sana. So mu mleta laini na namwambiaga, mazee, ni hard sana wewe unipige chenga juu wewe ni mimi. Kabisa, yani parts zako zote vile hata anapenda usanii, hataki stories za sciences, oh, ni mimi 100%.
So muambia madhake, wewe wacha, wewe unaingizwa box hapa dakika 5, juu madhake naye alikuwa ule wale straight pale, si mtu akukosea.
Yeah, kid.
So mtu yeye anampigaga makata hapo mazee, naona tu Judy ameingia box na oh you. So si waga tumeheshimiana design fulani juu anajua mazee daddy ananijua. Daddy siwezi mdanganya. So I think tumepata ka working formula na Steph tunajua vile tuna relate. Yeah.
And now ilifika wapi hadi you guys you can sit down and discuss menstrual conversations na yeye?
Yeah. Oh yes, na yeye. Actually, nimekam tu kugundua there's power in being your kids' friends. Your kids' friend.
Beshte ya mtoto wako.
Mtoto wako, juu vitu zina happen hapa nje na wazazi hawajui sababu hawana relationship. Mtoi anapiga hesabu before niende niambie mzazi, wacha tu nikanyagie. Sasa hiyo ana molesti wangu huko daily na asemi. But ukicreate hiyo environment mazee ya ubeshte yenye mtoi anaweza kuwa free kukuambia kitu yoyote, actually hapo ni better, ni poa for nyinyi wote wawili. Itawasave from a lot of trouble sana sana. So hiyo ndio environment si try sana kucreate na yeye hapo. Ndio hata akichekeshwa tu na boys hapo nje, tuko in the know, tuko rada.
Atakuja waambie.
Atatuambia, hey, you know today Franklin. Mutakaga tu kujua once in a while na meet tuto tu vijana na watishia kidogo wajue pia hapa si Ai, 12 years ni mama mkubwa huyo.
Washaanza.
Watu wengi wa 12 sahii wako in their third relationship. So mi utakaga tu nijue like rada yake ni gani, what are you doing? Nataka tu nikuwe in the know. Knowledge mazee ni very important. Ni poa tu ukijua ni nini mtoi wako anaendeleza. Ndio in case mazee vitu zianze kugo south, una pick up very fast kuliko kupick up when it's too late, mtoi ashakuwa addict. Ndio unakam kudiscover, wait, actually noma si drugs, huyu mtoi ako na daddy issues. Too late. Yeah, so mi ni very intentional, wacha tukae na yeye tumwambie hizi vitu ni normal, zo happen. Kukuwa na hizi conversation na daddy for many people ni out of the world, but no, there's nothing to be shy about. Let's have conversations, let's talk.
Wow, wacha tuingie kwa gadgets. There was a time ulikuwa against it, yani
Yeah. Hey, kwanza mimi alikuwa nimeikwara.
Kwa nini?
Gadgets hapana. Toi mazee wamekuwa wajanja na hizi vitu. Unaacha mtoi dakika 15 unakuja hapo unapata kwa X videos. Unashindwa guy, hizi ni nini una watch wewe? So mi gadgets nilikuwa nimeweka nje kabisa. Hey, kumbe hii world naye haitambui. Shule akaingia club inajiita World Scholars Cup. Hiyo ni kama debate. But sa debate zao ni zingine za kipunk mbaya. Unasikia ti debate wanaenda kucompete internationally. So kama juzi alikuwa Dubai huko ameenda kurepresent.
Wow.
Among the things that's required for mtoi wako kuingia World Scholars Cup ni iPad, ni sorry inaitwa nini? Tab.
Tablets.
So hiyo kupiga kelele yote nikikataa ni kumbe ni nonsense. Juu lazima ana need for the curriculum. So ikabidi tu tuingie box, lakini naye tumenyonga YouTube, tumemwekea YouTube Kids.
For kids.
Amejam, hataki. But wacha tucheze hivyo. Hakuna haezi download kitu hapo. Akidownload tu hivi inatuma emails ka 15. Wa wa wa. Yeah, your daughter is trying to download sijui ni. So tumemkazia deadly na hiyo tab. But unajua there's only so much you can do. Juu tutamkazia tu hapo home, alafu next door neighbor wake hapo ako na tab na simu mbili.
Yeah.
So unamnyima hii, kumbe huko ameenda amefunguliwa mpaka Instagram account na hiyo simu ingine.
Anakuanga na Instagram.
Ako na Instagram account yake huko na nini. So we kaza tu kwako huko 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 nje, Mungu ata protect.
Mungu asaidie.
Maze.
Wow.
But ilibidi.
But saizi, at least tu atosheke tu na hiyo for kids.
Wacha akae hapo. Hapana.
There was a time akukuwa so Steph, hiyo for kids ka tu nayo.
Ukweli.
Yeah. So Abel, Bimkuru was saying that you guys have been together for 14 good years.
Yes, correct. Yes.
We, hebu tuambie, tupeni zinaitangwa nini? Tupeni zinaitwa nini? Za kurevise.
Hiyo notes ndo patie mwa Kenya. Imagine hii kitu kumbe inakuwaga rahisi sana. We ingia tu kwa relationship tu na msee, we ni best yake.
True.
Friendship kama hakuna, ai, hiyo kitu mnadanganyana mko nayo ya love, hiyo itaisha after miaka 2 hapo mtafurahia.
Noma.
But lazima mkiwa tu mabeshte, hata hiyo infatuation ikiisha, hiyo ubeshte ndio inawaekanga pamoja.
Pamoja.
Hiyo ndio kitu imetuweka pamoja na yeye.
So the friendship that you guys have kept you going.
Kabisa, kabisa. Mi hata mi nikakuwa tu na siku mbaya yani, si, I can't wait to get home. Ndio niende tu nimwambie, "Hey babe, leo kamechacha." Guy, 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 guy.
Wewe udaku yako hapo uweza.
Sana. Kwanza hapo kwa pillow. Ai, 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 ai. Ah, inashika deadly. Juu muona wase wanakuwaga frustrated pale nyumbani mpaka wakitoka job hawaendagi home straight, wanaingia kwanza kwa bar wanakaa, ikifika midnight wakati mama shadows ndio wanaenda. Hiyo maisha mazee mi sidhani naweza. Juu mimi home kwangu ndio inakuwaga my safe haven.
Yeah.
Huko ndio muendaga mazee kutulia wakati vitu zinanichapa nini. So na imagine ati sasa hiyo peace mupata nyumbani sasa itolewe. Ah, mi umenimaliza, mtakimbiza mwili Machakos mnizike. So hiyo ndio si imetu keep going mazee. Alafu I think pia kwanza hii kitu tukiwa wadogo I think tumepitia so much mpaka una imagining yani nitaacha huyu mtu niende kwanza struggles na mtu mwingine.
Start a friend.
Hapana, wacha ikae. Ah, hapana, tunavumiliana.
Mbona Trevor ananiangalia hivyo?
Trevor amekupiga macho.
Ana relate.
Pia nyinyi mmekuwa pamoja for some time?
Now since 2019. So
Ah, 2019. Yaani 2 years. Oh, nijueni mdogo.
No, 2019, 2020, 2021, 20, this is the fourth year.
Mumekaa, mumekaa.
Tumekaa. Unaona 2020 kani jana. It's 4 years now.
We, it's 4 years by the way. Mumekaa.
So by the time tunafika age yako tuko hizo ma 14 years.
Ay, ay, hata mtakuwa mmepita hata. Juu wewe nimekupiga na miaka 14.
Where?
14. Like mimi naweza kuwa mubaba wako vizuri sana.
So I'm 22, 14, so you're 36.
36. Sijatan but natani mwaka.
Uko 35 unataka.
Natan 36. Bas, unacheki vile hizo miaka ni nyingi.
Wow.
Na nikijuana na Judy nilikuwa age yako.
Nyingi sana. Hata yeye alikuwa age yangu. Okay, by the time napata mtoto alikuwa age yangu, 22.
Age, exactly. 22, yeah. Oh, so mimi nilikuwa slightly older.
Wow.
Nilikuwa tukijuana na Judy 2008, I was 22, she was 21. Yeah. Yeah. She was 21.
Hey, your story sounds the same as ours.
Yaki. Yaki.
Yeah, but now we met me nikiwa 19.
19.
Yeah.
Ulikuwa chuo?
Ndo nilikuwa nimejoin.
Ukakutana na Trevor shule ukawacha. Hey, Trevor.
Ni corona ili happen 2020, sio mimi.
Hakuna corona. Wewe uliwacha shule.
No. Ni corona. Yeah.
Unapanga kurudi?
Yeah, I will. Nataka, unaona venye siku hizi ni kunoma watu bila degree.
We.
Naweza taka kukuwa MP siku moja alafu kumbe sina karatasi.
Wakuambie we. Hauna makaratasi.
Alafu nishasema kwa media niliacha, watasema wewe ulirudi lini?
Maze. Sasa wacha nikwambie kitu fani na ile chuo mimi nilisomea. The Great KIMC. Hiyo chuo time yetu haikuwa na, sasa kuna degree.
Yeah.
Time yetu haikuwa. But hiyo dip was so powerful. Ulikuwa unatoka na dip ya KMC unaenda masters straight.
Wow.
Wase wengi sana wa time yetu wenye walipursue, waliendelea na education. Walikuwa wanakimbia nayo. Diploma ya KMC unaingia UK, unaingia masters teke teke. So juu ya hiyo mentality, mazee hata tukubother na degree sisi. Mimi, Philo, sisi ni watu tangu tutoke chuo hatujawahi peleka CV anywhere.
Okay.
Na sasa tumekuwa job 15 years. So nimekaa mkono hii kitu ya degree watu wanakimbizana nayo hapa nje. Tunafaa tutoke hiyo mentality, tuachane nayo.
True.
We angalia abilities za msee. Msee ako na leadership qualities. Bas, degree naweza kuleta mtu ako na degree 3 hapa na ni mtu bure.
Haizi fanya kazi.
Hakuna kazi anaweza do. Lakini kuna tu boy fulani hapa nje ya kupata opportunity ya kwenda kampo, ana run industry.
Ukweli.
So hizo capabilities ndio tunafaa kuwa tunaangalia, si papers.
Mm.
Degree nikitaka mimi kesho kutwa ndakuwa na degree.
Yeah.
Najua watu wawili hapa River Road.
Mhm.
Ndakuwa nayo kesho kutwa.
Mhm.
But ni nini unaleta kwa meza?
Mhm.
Yeah.
Okay. Mkuru umesema secret ni friendship. But sasa Mkuru ni mtu wa watu wadau. Mkuru anaweza kuja kwa comment section sijui ya nani aseme, "Ah, you're looking very beautiful, babe. You're looking sijui nini."
Mbona nyewe uniambie hivyo?
Like, hey, you're so sweet on comment section. Although Judy said that yeye ashakuelewa, yani ashajua wewe ni mtu wa aina gani. But wewe as an individual, Ulisema mahali ukasema you cannot, Judy has expect to entertain forever. How?
Ah, ni kweli kuna na hii ni kitu wasi walikuwa na observe culturally, alafu walami wakakama wakaleta mambo zao huko. Ukakaa chini na shosho yako umuulize tu vizuri kwa familia yao. Wase walikuwa wanaishi community deadly. So utapata gukako na mawife kama watatu, wanne, watano. So ama wife pia, sababu pia hawezi tegemea guka akiwa peke yake. Sasa by the time guka atembee hizi hao zote akufikie, ai, na kuna kijana wa franchise pale. So kulikuwa tu na hata mtoi akizaliwa, juu kuna watoi walikuwa wanazaliwa, unaona kabisa au mtoi si wa umzae, mtoi ni wa bazu fulani pale, wamefanana deadly.
Wamefanana kweli.
Huyu mtoi alikuwa anakubalika sababu ni mtoi wa boma, ni mtoi wa hiyo clan yetu, na pale ilikuwa ni ya game of numbers. So mzae ilikuwa ni ya game of numbers.
Aya.
By the clan yenyu mkiwa wengi inakuwa hata fiti, mkienda vita mnaibia wasema ng'ombe huko mnarudi na inakuwa ni easy ya nini wealth. So hivyo ndio wase walikuwa wanaishi zamani. Lakini wazungu ni kina nani? Mi nasemaga hivi na without fear of contradiction, mkitaka mnichape, musemaga shetani ukamfuatilia ni mlami.
Hey.
Ukafuatilia vitu shetani ni mlami. Hawa wasee walileta tu vitu za kuharibu kabisa. Hizi maugonjwa fani fani unasikia hapa nje saa hizi zinatuangusha nini, ni vitu zao walituletea hapa. Lifestyle yenye tunatry kuishi saa hii mazee, tuna floss nayo hapa Instagram ni lifestyle ya upumbafu deadly. No wonder hatuishingi for long. Zamani utapata shosho alikuwa anagonga hata miaka 110. Saa hii mazee hapa tuna chakula mbaya, GMO nini, walami wameleta vitu juu. I think hawasikiangi fiti wakiwa na wase wengine huko wana flourish na hao wenyewe kwao ni ngori tupu. That's why countries ka Congo, Central Africa hazitawahi jua peace juu wamekubali walami wa control. Hii kitu ilikuwaga hivyo sababu ya one single fact. Kila mtu anajua ni impossible for one person to make you happy for the rest of your life. Hakuna vile mazee nitakuwa na nguvu ya kukubamba for 70 years. That's why Waafrika walikuwaga na hiyo kitu. Mzae leo ako na Eve, kesho atamulika pale one, uni manzi wa Kisii come.
I didn't see that coming.
Na pia Eve akiwa hapo hapo bado kuna mavijana wako pale hivi mazee wavaangi mashati, wanavaanga tu feathers kwa mkono na kichwa, akina Mulamwah kama. Ilikuwa ni one big happy, unajua. But sasa juu tulie kama tukakuwa so westernized, hiyo kitu hata imeisha like, na hiyo ndio kitu ilikuwa inafanya families were so strong hiyo time. Very strong. Manze ulikuwa unasikia familia yake, unajua huko ni noma. Ilikuwa ni juu ya hiyo. But sasa hiyo walami wamekuja, tuko so individualistic. Imekuwa tu ni sijui tunaishi aje, tunaweza kuishi kama hao. Unachiki kitu ya walami wasa wana dedi kwa apartments amjui for 2.5 years ndio mnagundua mse alidedingi kwa bedroom. Ina kam kuingia Nairobi, ngoja utaona. Watu watakuwa na dedi kwa ma apartments hapa hatujui. Juu sasa tumefika point hata neighbor wako next door umjui. True or false?
Hata simjui.
Mi neighbor wangu next door I think nimemsalimia twice. Hiyo nipata hapo nikipiga piga ma push ups. Na sasa hiyo nimebeat, nimechoka mbaya, hata simuonagi juu niko na sweat kwa macho. Before nifungue macho nimcheki ashaingia kwa hao.
Okay.
Haifai kuwa hivyo.
So by entertaining someone else, what do you mean? Unajua there are people who misinterpret the information.
Ah, oh no. So hizi za, oh sorry, nilienda story ya nini mpaka nikasahau. So no, huku kwa mtandao inakuwaga tu ni vibes tu.
Our question.
Ni vibes. Si ati kuna mazee ukikuja ukirudi na intentions za hapa Mukuru na chota leo. Utakuwa very disappointed. Mimi ni mtu bure ikifika kwa story za ma affairs na relationship. Bure. By the way, ukitaka kuni assassinate, uliza anyone hata Philo. Hata utamaliza 2 days, utanimaliza. Juu mi huwaga 2 places mbili kwa hii life. Nakuwaga kwa hao ama pale ofisi Philit. Kama siko kwa ofisi Philit, nitafute kwa nyumba, utanipata. Those are the two places. So hizo kwanza hesabu za kucheat zinakuwaga ngumu. Oh, lazima utoe sijui mtu wa, it's a lot of work.
It's a lot of work.
Lazima muanze kuingia machuo mzenye wasee hawakujui, which is ni gani sasa. Sasa inaingiaga place yote hata huko Lokichogio. Ah, mkurugenzi. Ai, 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 sasa wewe umenijua. Huwezi chotana na amani. So it's a lot of work, it's draining. Watu wanaanza, ah, haiwezi. Mi najua sina hiyo nguvu ya kuanza kucheat, but inakuwaga tu, wacha nikushow kitu yo ufanya, na hii ni kitu ni trait nililearn tangu nikiwa high school. Ujuangi msee anapitia nini at any given time. You don't know. Some people out here, they are walking dead. Like msee ako kwa street lakini alisha die juu nothing is working out for them. Sasa here's the kicker: these people don't want money, they don't want ati a good life, they just need one person to make them feel worthy. Msee tu mmoja tu kuambia, "Hey, maze, uko tu sawa." That's it. So saa zingine wakati nakuwa tu friendly hapo kwa mtandao, ni juu tayari I'm cognizant of the fact that things are tough for everyone na wasee hapa hivi nje wanapitia so much. Maze, encourage tu msee, mjengee siku na we uende. Truth of the matter, once I scroll up like this, nishasahau story ya huo msee. Hiyo imeisha, nime move on. But huo msee, hiyo siku yake imejengeka. Bas, mtu akikusikiza anaweza fikiria mnaendaga hapo kuambia, "Oh, let's meet for dinner," nini. No, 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 no. Inakuwaga tu ni salamu. Kama msee anakaa fiti, anakaa fiti. Hey, mazee, unatesa wewe. Alafu most of our wase unaona tunaita na hizo mapet names ni wase wa karibu sana. Pengine ni vile watu wajui ni wase wangu wa karibu.
Kate,
Ni Kate, ni kina wase Sele. Unajua kuna tu ile circle yetu ya karibu au tumetoa na farthest. So kikuja hapo, mazee, mkurujo anaitana madarling huku, aujui tumetoana na huu mtu wapi. Yeah.
Very true.
Hata Judy ako na madarling wake hapa, ni vile amjuangi.
Ama wake wako social media.
La madarling hapa nje mbaya sana. Wanamsalimiaga anasikia fiti dead.
Wake wako offline.
Ah, amenisalimia.
Mkuru. On to our last question. This thing that Judy addressed, aliaddress pale kwa hiyo video alikuwa anafanyiwa, akasema people should stop asking this stupid question. I know by now you know the question. Alisema amechoka sana na watu kumuulizanga, "Ah, uko na mtoto mmoja, tuna expect lini mwingine?"
Mwingine.
Wewe as a man, how do you take it? People tend to think, unajua, sijui kama ni society yetu venye tu iko, mtu akiwa na mtoto mmoja shakuwa mkubwa, anafaa apate mwingine.
Mwingine.
Kama huyu hana na kwa relationship, anafaa kupate mtoto. As a man, how do you take it?
Yeah, hizo ndio vitu tunafaa tu unlearn. Unajua kuna vitu zimewekwa hapa, mazee, ziko ingrained in us, ziko instilled in our culture zenye, to be really honest, they are neither here or there, like hazisaidii kitu. Mi nikiamua, mazee, nataka kupata mtoi moja kwa hii life, ni decision yangu, ni choice yangu. I don't see how it affects you one bit. I don't see it. Akina ingekuwa inaku affect, tungeng'ang'ana basi tupate mtoto mwingine, but haiku affect. So mimi nikiwa na mtoto mmoja, we inakunyima usingizi kwa nini? Unacheki, mimi najua kwa nini nimeamua mtoi moja ni enough. I have my reasons. Wewe kama umeamua wako ni 15, ah, si upate watoto 15. Hakuna mseme ku nini. Hiyo ni kila mtu na choice yake. So hii kitu ya kuimake ikae ni kama it's mandatory, we uko na mtoto mmoja aje? Guy ako 12 years, unapanga aje? Kwani atadedi asipopata sister ama brother? Si ataendelea tu. Watu wangapi hapa nje unachekingi ni, alafu unajua, so kujaga na ile kitu ya anything can happen, you know, anything can happen. Didn't we just lose a whole family along Mombasa Road wakiwa kwa BMW yao wakaingia chini ya lori? Wasn't that a whole family? Whether inaendagaje, we jikune mahali unafikia. Mimi na feel ile maisha nataka kupatia mtoi wangu ni mmoja tunawezana na mse wase kama unasema hapana, God waga na provide. No. Mimi nimeshapiga hesabu yangu, nimeona. Acha nikwambie tu kitu. Juzi wameenda competition Dubai. Hiyo do ilikuwa ridiculous. It was so much, maze, mpaka najiuliza, maze, mpaka mnaanza kumkatia, "We Steph, unaona hii trip kwa ni lazima ndio muone aseme tu si lazima tukate hiyo kitu juu it's expensive." But at the end of the day unajiambia, Hii ndio advantage watoi wengine walikuwa nayo, sisi hatukuwa nayo, and that's why they are very fine life sahii, juu waliweza kuinteract wakiwa watoi, walikuwa exposed to so much mazee. Hiyo exposure hiyo husaidia.
Yeah.
Wale watu nilisomaga nao walikuwa wanaendaga hizo matrip za Malaysia nini, walicome up mazee na ideas kalikali zenye walikuwa wanaona huko Malaysia. Now they are running companies hapa nje, connections nini, based on stuff they saw out there.
Connections pia.
So itakuwa very unfair for me mazee, mto hiyo opportunity ka hiyo imejipa, alafu mazee nimeinyonga juu ati natry ku wacha aende.
Mzee.
In fact wacha nikope aende mazee, arudi akiwa empowered kama peers wake wengine. Sasa amerudi kutoka Dubai, wamequalify, wanaenda next level, iko States. Hata sijui hiyo do inatoka wapi, I don't know. Nimeshoot cinema hapa nishasota, but lazima tu itatafutwa hiyo pesa aende, sababu kuna vitu ataona States, not only her, zitanisaidia hata mimi. Unajua, juu mimi sijapata hiyo opportunity mpaka leo, sijaipata hiyo opportunity ya kwenda States na niko miaka 60. Sasa yeah, akipata hiyo opportunity at 13, at 12, wacha aende maze. Wacha aende jo, asikue kama sisi. Sasa maze, na imagine wangekuwa wawili na nataka kuwapatia hiyo nini, Their parents, hiyo shule yao wenye mtoi wao hangeenda hii ya Dubai sababu they qualified wawili.
Same lifestyle.
Maze, unapiga hesabu ya hao watoi wawili kuwapeleka nini, it's a clean million. Ai maze, ikachacha. So hata wote tu unawambia kaeni tu home, juu huwezi peleka mmoja uache mmoja.
Mmoja wache mwingine.
Mi sitaki hiyo. Mi nataka mazee wale wenye naezana nao. Na mimi nimeshajipiga mfuko, nimeona huu mmoja ndio naezana naye. That is aside from ile tu uoga nilipata hiyo time alikuwa ana come. Hiyo trauma I think bado na need tu kudeal nayo na niende therapy juu hiyo uoga iliniingia deadly mpaka leo nasikiaga tu. By the my first reaction anytime msee akiniambia niko na ball inakuwaga kushtuka, na ni juu ya hiyo trauma ya 10 12 years ago. Inafaa kuishaisha, sijui mbona ijaisha. I guess na need tu kukaa chini na professional tuongee. Yeah, so hizo ndio vitu zimefanya tukasema, hey, acha tu for now.
For now, one is enough.
But ile siku Judy atafeel, I think now I'm ready to get another one. Ah, kaenda sana. Ah, kaenda sana. Tuta nini tu. At the end of the day sisi wawili lazima tukuwe tuna consensus fiti.
True. And mostly ladies, sisi ndio tunapatanga hizi maswali za ball. Men, do you actually get them?
No, funny enough, I think mandume, juu si hukaa na mandume sana, mandume wanajuaga tu ile hustle inakujaga na ball. So huko mazee, in fact the conversation ni vice versa. Hey, buda, hey, mazee, naona nikicheza kama wewe. Hey, wacha tu nipate mmoja, mi ning'ang'ane na huyo. Juu ni hard upate wale older generation, the people older than us ndio wanakuwaga na hiyo, no, ongeza ongeza. But hii generation yetu, akina nyinyi hata sasa ndio hampati watoto, nyinyi mumekataa hiyo story. Nyinyi kwa mandume si sana, but kwa madem nimeona ukiona imefika point mpaka Judy amearticulate, madem hawana chills, watakuuliza tu.
Yeah. By the way, it comes even from friends, and some of them, they're even your age. Kama mimi, I get it a lot.
Exactly.
Hadi kutoka kwa mabeshte wenye ni age yangu, I'm like, na yeye hajapata, mbona usipate?
Oho. Ni juu by the ashajiambia Eve sahii mali amefika, ako na kila kitu ana need. So what is stopping you from getting a baby now?
There are people who actually type exactly what you are saying. Wewe uko na kila kitu.
Exactly. What is stopping you? Yeah, but nilisema mazee tukianza, the moment umeannounciwa tu there's a baby, it's for the rest of your life.
Hakuna kureverse.
Hii hakuna trizex. So kama uko ready, uko ready. Kama hauko, usilazimishwe.
Hauko.
Yep.
Wow, Mkuru, tukimalizia, nataka uongeleshe watu wako. We?
Yeah.
Tumekaa hapa hadi aka kakiti.
Mazee, umeumia. Ah, no, watu wangu. Okay. So wacha tu nikuwe biased niingie kwa industry. Wakurugenzi wa mine hata hii hata siwaongeleshi, au tayari washajua. Mi naongelesha sasa watu wa Eve Mungai juu niko sure kuna wasee wa Eve wenye si wakurugenzi.
Exactly. Ukweli.
Kuna kitu tunatry kufanya hapa, na hii kitu tunafanya si ya kutu benefit sisi. The truth of the matter ni we might not actually see the real fruits of this thing until maybe the next generation takes over. We need to change the way content is consumed in this country. There is need for us to pump money in the creative sector because I don't know any other sector that encompasses other sectors more than the film sector. This is what I mean. Wakati umekaa pale unafanya kazi ya accounts, ni wewe tu na kompyuta yako, na hiyo kazi itafanyika. Wakati umekaa pale unafanya kazi ya udaktari, ni wewe, nurse wako na nani mwingine anakuaga hapo karibu, tuseme mse wa anesthesia ule wa kuku, mtapata mko kama watu watano hivi, mnaweza run hiyo kitu iende kabisa. For you to make a film, you need the people with the expertise. Sasa hao ni macameraman, sound people, editors, nini, au tayari wako karibu 10, tuanzie tu hapo. You need people from other sectors. Hiyo film yenyu si lazima mkule, so you need a caterer. Hiyo film yenyu si inahitaji sets maridadi maridadi, mrembo mrembo kama hizi, so you need interior designers na carpenters wa kukata mbao na kuzishape into whatever nice thing you're constructing. Haya, hiyo sinema yenu si lazima mchukuliwe pale town, muende mshoot na mrudishwe town, so mna need drivers. Hiyo ni transport sector iko hapo. Film encompasses not less than actually six sectors.
Makeup, stylist.
Makeup, Stylist, wote hizo ni sectors different zimekam zikaingizwa kwa film. So just by empowering the film industry, you have empowered other sectors directly, hata si indirectly, directly, sababu mimi siwezi shoot kama actor wangu hakai fiti. So demo makeup lazima akam. Whether I like it or not, lazima akam. So empower maze this industry and your people hawatakuwa na hizi ngori. Juu sahii unajua Hollywood, majuu ni hard usikie story ya unemployment, juu maze kazi ni mob deadly. Film peke yake imepatia millions of people work, film peke yake. Nigeria the same. Nilikuwa naambia wasee juzi tukiwa Thika, there's a reason why a governor in Nigeria sits in traffic so that a film producer can pass. Ni sababu maze film producer in Nigeria anajenga economy kuliko huu governor. So yeye ndio bazuu, yeye ndio kusema. In Nigeria, Nollywood is number one. It's bigger than oil, na Nigeria ndio one of the largest exporters of oil in Africa, but film industry yao ndio number one, then oil. Inakushow to the potential in this film industry. And all we need to do, imagine we don't even need ati help from sijui who, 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 ni nyinyi tu wase. Mkisikia tu sinema iko mahali theater, imagine tafuta tu hiyo 500, tafuta hiyo 300, hiyo thao, just go and watch it. Enda tu you watch. Saa zingine wase upiga miss, but most of the time cinema imemake it kwa theater Nairobi, zinakuwaga ni sinema moto moto. I feel very sad when I watch a very kan mazee, last year but one niliwatch cinema deadly, inajita 18 Hours, based on a true story ya jamaa aligongwa na gari Waiyaki Way, and he was in an ambulance for 18 hours because no hospital was willing to admit him. Daktari walikuwa wameenda strike. Akakimbizwa sijui mahospitali ngapi, alikuwa kwa ambulance 18 hours, he passed juu 18 hours hakuna mse amemshughulikia. So they did a film about it. If we were four people in the auditorium, wale wase tuliwatch hiyo nini, four, Homes producer atarudi tena kutengeneza sinema kweli?
Sinema.
But that's brilliant talent. Hiyo sinema ndio atengeneze, wase wa makeup walikula, wase wa wardrobe walikula, wase wa art nini, but atarudi? So hiyo ni job imepotea hivyo. So wase tu watokeage in large numbers, na producers mwache mchezo, push your films mazee, wacha wase wajue mna exist. History ya kufanya sinema unaita mabeshte wako watano, mnaenda mna watch, alafu mnairusha kwa shelf, hiyo inafaishe. That's why we make so much noise na hii sinema zetu. Mazee, mtachoka na sisi. Sahii kwanza kuna kitu tunataka kufanya kwanzia next week but one, mtachoka. Tunataka you will know about us. Yeah, so please support the industry, not so that we can be millionaires. We'd love to be millionaires, but we have a bigger picture. There's a bigger thing that we are chasing. Hatuwezi endelea kukaa backbench na hii industry tena. It's about time tuchukue place yetu at the top, because the future generation depends on both of us, sisi kama producers na nyinyi kama consumers. Bas.
Wow. Sinema inatoka lini?
Sinema iko pale 15th. Hey, wacha nikwambie bana, tuliannounce hii kitu hivi on Monday, Thursday tukafunga, ilikuwa imejaa, 825 seater capacity, packed. Tukabidi tufanye screening ingine the following day, which will be on 16th of July, on Saturday, next Saturday by the way.
Yeah.
As we speak, hiyo ya 16th of July iko already at 50% capacity.
Mhm.
So iko karibu kujaa. Na ni 3 screenings. Hizo ziko karibu kujaa.
Mhm. Mhm.
So 15th na 16th next year, if you want to enjoy the film experience, the theater experience, come Nairobi Cinema.
Mhm.
Kama we ni mtu uko mbali, hautatoboa kukuja Nairobi Cinema ama the subsequent cinemas zenye tutaenda, which will be in Mombasa, Eldoret and Kisumu.
Mm.
Kama hauko kwa hizo regions 4, we ngojea link.
Mm. Mhm.
Ile link ile tulikuwa tunaongelea itakam. You can access it from Azerbaijan, Yugoslavia, sijui huko Yemen.
Mhm.
Zitakufikia ukiwa huko.
Mhm.
Yeah.
Wow, thank you so much, Mkuru.
Anytime.
Tunashukuru sana sana.
Hapo sawa.
Wadau, I know you guys now are happy. Hamtani crucify tena, but Mkuru uko karibu tena na tena kuja tupige conversation. I feel kuna vitu mob sana tunaweza ongelelea, si ndio?
Most def. Ina kabisa. Actually wewe ndio the first content creator nimempatia like nini ya wase wakujagi wakati tunafanya job, si ukutanaga mahali huko nje, but for you nikasema wewe ni mtrue, wewe ndo tunajua mahali tumetoana, so kuja ona vile mambo inapigwa nini, at least to get to idea ya what film is all about.
True. Mm-hmm. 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 Yeah. What to expect.
Exactly.
Uh-huh.
Yeah.
Wow. Yeah, so guys, actually link itakuwa hapa chini after ishatoka.
Oh yes.
Yeah, you can use it to go and purchase the movie, uenjoy cinema vizuri sana.
Correct. Yeah.
And also tupatane hapo Nairobi Cinema on 15th ama 16th.
Correct.
Pia mi nitakuwa pale tu hakikisha hii kitu ni noma, si ndio?
Nice.
Guys, in the meantime, make sure you subscribe.
Kabisa man.
Meet in the next video.
Yes.